Ai! Jehova, nani kama wewe? Nani mwenye nguvu kama zako Yesu? Wewe ni wa ajabu Yesu. Oh! Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo, mambo, mambo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo, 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 mambo. Mambo sawa sawa. Hallelujah, yeah, yeah. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo, mambo ni sawa. Mambo sawa sawa. Hallelujah, yo, yo, yo. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo ni sawa sawa. Naona ni sawa sawa. Dada akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa, yo, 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 yo. Mambo sawa sawa. Sema kwamba unajua. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Papa, you are the one I love. King of kings, you reign. Papa, you are the one I love. Serving you Papa, Papa, you are the Helelele.
is my desire. one I love. King of you reign.
King of kings, You reign. Papa, you Serving you
are the one I love. is my desire.
Papa, you are the one I love. King of kings, daddy, you reign. Papa, you are the one I love. Serving you is my desire. Oh.
Papa, you are the one I love.
Hallelujah.
King of you reign.
King of You reign.
Papa, you are the one I love.
Oh, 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 oh.
Serving you is my desire.
And cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares Cast your burdens, cast your burdens unto Jesus, for he cares Higher, higher,
for you. for you. Higher, higher,
higher. Higher, higher, yo, yo,
Lift Jesus higher, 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 Lift Jesus
Hey. Higher, higher, higher.
Higher,
We lift you higher.
higher, higher. Lift
We lift you higher, Jesus. We lift your name higher. Whoa, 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 whoa. We love you. I lift him higher. Higher, higher. Higher, higher. Higher. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Hallelujah. We lift your name high. Name high.
Asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tupige Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Moja kwa moja tunaingia katika neno la Bwana. Kitabu ni cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 15 hapo 1 na 2, na Mungu ataonekana. Nitasoma kwa upesi. Maandiko inasema, the Spirit of the Lord came on Azariah son of Oded. He went out to meet Asa and said to him, listen to me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you when you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. Sema amen.
Ujumbe wangu siku ya leo ni kusema tafuta Mungu na utampata. So maandiko imetuambia kulikuwa na wakati wa Israeli Mungu alikuwa amewawacha, hawakuwa na Mungu sasa, maana waliingia katika mambo ya kuabudu miungu. Naye sasa Mungu akatuma mnabii wake aitwaye Azaria mwana wa Odedi, akamwambia Azaria mwana wa Odedi, enenda kwa mfalme aliyokuwa wakati huo alikuwa anaitwa Mfalme Asa mwana wa Solomoni. Akaenda akamwambia Mfalme Asa, niko na habari njema ya kukuletea wewe kwamba Bwana anasema ya kwamba ukimtafuta nyinyi mtampata.
Yes. Ndio.
Na uonge na Israeli na Yuda yote na Benjamini, waambie wakinitafuta watanipata, wakinikaribia mimi nitawakaribia, na wakiniacha nitawaacha. Na tayari Mungu alikuwa amewawacha, hawakuwa na Mungu.
Yes.
Mungu alikuwa amekaa mbali na wao. Nchi ikakuwa katika hali haikuwa stable, the country was not stable. Mambo ilikuwa magumu, hakukuwa na usalama, kulikuwa na utovu wa usalama. Kwa sababu gani? Anayelinda nchi ni Mungu.
Yes.
Anayeongoza watu katika nchi ni Mungu.
Yes.
Anayesaidia viongozi katika nchi ni Mungu.
Yes.
So Mungu alikuwa amewacha Waisraeli kwa sababu ya dhambi zao na tabia zao mbovu, maana walimtorokea, wakakaa mbali na yeye, wakamsongea mbali, na Bwana akawasongea mbali, Bwana akawaachilia.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa huruma, akapata kuwahurumia,
Yes. Yes. Yes.
akatumana kupitia Azaria mwana wa Odedi aende aambie mfalme, mfalme achukue an initiative ya kurejesha Waisraeli kwa Mungu.
Yes. Yo.
Haleluya.
Amen.
Na ukiona alikuwa anatumania mfalme, ni kusema hata mfalme mwenyewe alishindwa kuongoza nchi. Mambo ilikuwa ngumu, mambo yalikuwa mazito. Maandiko inasema taifa lilikuwa linagongana na ingine, hakukuwa na amani, kulikuwa na taharuki huku na kule, hakukuwa na kuweza kusafiri kwa usalama.
Yes. Yo.
Usafiri ilikuwa ni hatari, ungesafiri ungevamiwa, ungemalizwa. So ilikuwa ni majira, hata kusafiri ilikuwa ni ngumu. Wakati ule Waisraeli walikuwa wanapitia hicho kipindi ngumu, wameshindwa wafanye nini, wameshindwa waangalie nani, watumainie nani, wamefika mwisho wao.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema majira yale ndio Mungu sasa akatumana kwa mfalme, mfalme aambiwe kwamba Waisraeli wakimrudia atawarudia, wakimsongea atawasongea, wakimtafuta atapatikana.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Maneno yale yakaguza mfalme, maana hata yeye alikuwa anashindwa kuongoza nchi.
Yes.
Mambo ilikuwa ngumu, hakukuwa na usalama, mambo ilikuwa zaidi, ilikuwa imewashinda wao kung'ang'ana venye wanaweza pata suluhisho la mambo kuwa rahisi.
Yes.
Lakini sasa neema ikaanguka, Azaria akatumwa, na neema naomba ianguke leo.
Yes.
Ulisikia neno la Bwana, maana ukilisikia litaleta mabadiliko leo ndani ya maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Neema hii ilianguka, ni neno la Bwana lilishuka kwa nabii wake anene na mfalme, na akanena na yeye.
Yes. Yes. Yes.
Mfalme akasikia yale maneno ya nabii na akayafuatilia.
Yes. Yes. Yes.
Kwanza kabisa, hata yeye alikuwa anajua miungu imejaa kwa nchi yake, na ndio inatuma Mungu aliwawacha.
Yes. Yes.
Wakati alipashwa habari hii kwamba Bwana asema, munitafute nami nitapatikana, munikaribie na nitawakaribia, na mkikaa mbali na mimi na mimi nitakaa mbali.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Akaamua kwamba watamkaribia Mungu, watamtafuta Mungu apatikane, maana akipatikana nchi itapona, hakutakuwa na vita, mgongano baina ya nchi na nyingine, hakutakuwa na ukosefu wa usalama, kutakuwa na amani.
Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Yes.
Watu wanaweza kufanya biashara, watu wanaweza kusafiri, Maana Bwana atakuwa ameshikilia nchi.
Yes.
Nchi lilikuwa limekamatwa na shetani. Amewaweka kwa sababu wanaabudu miungu. Amewaweka kwa umateka wake. Na kwa sababu shetani amekamata nchi, haliwezi endelea. Uchumi haiwezi endelea. Maana kama hakuna usafiri ya hapa na pale, hata bidhaa ziwezi toka eneo moja ziende ingine kwa sababu hakuna usalama. So nchi ikakuwa inaanguka, inasambaratika. Asa mfalme Asa akaona ukweli Mungu amekuja kumsaidia kuokoa nchi na kumsaidia yeye aweze kuongoza bora. Akasema sasa ameweka uamuzi, akaita kikao, akaita Waisraeli, akawaambia habari yale aliyopatiwa, akawaambia kwamba Bwana anasema tumtafute na atapatikana, tumkaribie na atatukaribia, tukimwacha atatuacha. Na tayari walikuwa wamewachwa. Na kipindi wamewachwa, wamepitia mambo mengi, wamepitia masaibu nyingi, wamepitia mateso nyingi. Najua hata wewe pengine ulikuwa na Mungu na along the way ukamuacha, na ndiposa unapitia mambo mengi, unapitia masaibu nyingi. Wacha nikuambie leo, wacha nikuambie leo, rudia Mungu leo, tafuta yeye, karibia yeye, musongee na atakusongea. Akikusongea hautashindwa. Akikusongea maadui watakaa mbali na wewe, maana yeye hakuna vita vinavyomshinda. Adui hawezi kakuweka chini akiwa na wewe, maana atapambana na huyo adui.
Amen.
Lakini ukikaa mbali na yeye utazidi kuangamia, utazidi kupitia hali ngumu la maisha. Utasema ya kwamba kuna hata maana ya kuokoka, lakini kuna maana. Waliookoka, walio ndani ya Mungu, walio karibu na Mungu, mtetezi wao ni Mungu. Na ndio ninasema leo, wewe unanisikia, shuka siku ya leo, wacha tu wewe ukashuke kutoka kwa hiyo hali ya kuwa na kiburi nyingi ya kutafuta miungu. Shuka tu unyenyekee, uanguke miguuni mwa Jehova, umtafute leo, utubu dhambi na makosa uliyofanya ile ilituma kiburi yako ikajaa. Shuka tu leo, jifungue tu moyo, mwana aingie. Shuka tu leo, jione bure, tubu dhambi na makosa. Mfalme alijishusha, hakuona ufalme, lakini akaona sauti ya Bwana. Akasema, mimi nitajishusha, nitaondoa kila miungu iliyoko mbele yangu, maana haijaongea na mimi, haijaniletea suluhisho, lakini Bwana ametuma mtumishi wake nipate jawabu venye nchi itaendelea na nchi itasonga mbele na nchi itanawiri. Yo, ninasema akajishusha ndio Mungu aonekane. Akapata sasa kuondoa ile miungu iliyokuwa imejaa kwa nchi, yenye ilikuwa imetuma Mungu amekaa mbali, yenye ilikuwa imetuma sasa Mungu hawezi wakujia, maana wako na miungu. Ujue wakati wewe umebebana uko na miungu, Mungu atakukujia. Hauwezi kaa na mganga na Mungu pamoja. Hapana, aidha uende kwa mganga ama ukuje kwa Mungu. Na kwa sababu unasema umeokoka, nasema wachana na waganga, wachana na wachawi, wachana na vihekalu, hazitakusaidia. Kuja kwa Jehova. Shuka leo, shuka kama vile mfalme alivyoshuka, akajiona bure, akalishikilia neno la Bwana ili hilo neno liponye nchi, na ukweli lilikuja likapona nchi na akafurahia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kando na kujishusha na kujiona bure, asikie sauti ya Bwana. Aliponenewa maneno yale, akaleta watu wake pamoja, akawaambia sasa muachane na miungu, muachane na hizi mambo za kutafuta miungu, hazitatusaidia.
Bwana ametumana na tunajua yeye ni mwaminifu.
Yes. Yes.
Alikuwa na mababu zetu na aliwasaidia, ndio maana tuko hapa Kanaani.
Yes. Yes. Yes.
Sasa akawaambia muachane na miungu ya nchi hii, muachane kabisa, turudi kwa Jehova, tuanze kumtafuta.
Yes. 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 Yes.
Kama anapatikana Shilo, tumpate Shilo. Kama anapatikana kanisani, tumpate kanisani.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kando na hiyo, akawaweka waingie kwa agano na akatoa dhabihu.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema alipoongea na wao, akatengeneza madhabahu ya Mungu na akabomoa zile zingine zote, akazikataa kwa nchi yake, akainua madhabahu ya Jehova na akatoa dhabihu ya gharama.
Yes. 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 Yes.
Maandiko inasema alichinja ng'ombe 700 na akachinja mbuzi na kondoo 7,000 zikateketezwa.
Ndio. Yes.
Ubani hiyo iende Jehova. Bwana pokea sadaka ya toleo ya dhabihu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Dhabihu inene juu yao, dhabihu ifutilie mbali ile dhambi walikuwa wamefanya.
Yes. Yes. Yes.
Wacha nikuambie, dhabihu iko na nguvu ya kunena hata ndani ya maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Wakati wa Nuhu, maandiko inasema Nuhu alipotoka kwa Sabina akatengeneza madhabahu na akatolea Mungu dhabihu, ikakuwa inatoa harufu nzuri, inaitwa ubani mzuri.
Yes. Yes.
Mungu alipopata ile dhabihu akasema kamwe hatamaliza dunia tena kwa maji, na akaweka agano na Nuhu kwamba hatamaliza dunia kwa maji. Akaweka upinde iwe inamkumbusha wakati wote anataka kumaliza dunia, akiona upinde anasimamisha maji isimalize watu.
Yes. Yes. Amen.
Ndio sasa Asa akajua ya kwamba nikitengeneza madhabahu nitoe dhabihu ya gharama, Bwana akipokea atalifutilia dhambi na makosa nchi nzima imefanya, na hata mimi nikiwa mfalme nimefanya.
Yes. Yes. Yo. Yes. Yes.
Aturudie, atuongoze, atutawale.
Yes. Yes.
Na alivyofanya vile,
Yo.
Bwana alisikia.
Yes.
Bwana alipokea dhabihu ya huyu mfalme Asa, na wakati alipokea dhabihu akaingia na agano na wao kwamba wakimtafuta atapatikana.
Yes.
Mfalme akatoa sheria kali, akasema yule ataenda kuabudu miungu, yule atatafuta masanamu, yule ataziwekea tumaini na kuziamini, mtu huyo na auawe.
Yes. Yes. Yes.
Maana imani wametoa kwa hizo miungu, wameileta kwa Jehova na wameshuka. Mungu ainuliwe.
Amen.
Wameamua kumtafuta Mungu mwaka huu wa 2023.
Yes.
Naongea na wewe mpendwa unayenisikiza, wachana na miungu kuanzia leo.
Yes. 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 Yes.
Make an about turn kujia Jehova.
Yes. Yes.
Tafuta yeye kwa madhabahu, tafuta yeye kwa makanisa.
Yes. Yes.
Wale hawaendi makanisani warudi makanisa, hapo ndio madhabahu iko. Watoe dhabihu, Bwana awe na wao, Bwana awe na wewe.
Yes.
Nasema wewe rudi kanisani, wewe urudi kwa mchungaji wako akulisha neno la Bwana.
Yes. Yes. Yo.
Unaona, mfalme akaweka sasa nabii karibu, ili wakati, najua maandiko ilikuwa nasema hakukuwa na kuhani wa kupatia watu maneno ya sheria na maneno ya Mungu, na Mungu alikuwa mbali, hakukuwa na Mungu wa ukweli, na hakukuwa pia, haleluya,
Amen.
nyakati zile pia hakukuwa sasa na yule anaweza fundisha sheria, lakini sasa wamerudia Mungu.
Yes.
Sasa wewe utafundishwa wapi kama si kwa hekalu, kama si na mchungaji wako?
Yes.
Rudi kanisani wewe.
Yo.
Wewe ndio Bwana anaongea na wewe.
Yes.
Wewe ubadilike leo, jishushe leo, tafuta Jehova, wacha kujiona kiburi yako.
Amen. Yes. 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 Yes.
Hakuna mahali imekupeleka na hakuna mahali itakupeleka, lakini leo hii ukiweka tu uamuzi Kwamba utawachana na mambo ya dunia, utawachana na miungu ya dunia hii, utawachana na mambo ya kidunia na anasa za kidunia, umkujie Jehova na uingie kanisani mahali kuna madhabahu yake, uitoe dhabihu.
Amen. Yes. Yes.
Bwana atakukujia, atalifutilia mbali dhambi na makosa na changamoto ambayo unapitia katika maisha. Nasema kuanzia siku hiyo, kwa sababu ya dhabihu itakufikia Bwana, Bwana atasikia, itakuwa kama manukato mbele zake, na akikusikia naone madhabahu ambao umefuatilia na kulitolea dhabihu pale, akiona vile kama lile madhabahu imesimama, utoe dhabihu pale, hiyo madhabahu itanena, maana atakuwa ameshuka kwa lile madhabahu yote imesimama. Yeye ndiye anakuwa anatawala hapo. Akitawala kwa hiyo madhabahu, utoe dhabihu yako, yeye atakushukia na atabadilisha maisha yako. Hakutakuwa na mahangaiko, hakutakuwa na ukosefu wa amani, kutakuwa na utulivu ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, maana umeweka upatano tena na Jehova. Haleluya!
Amen.
Wacha kukaa mbali, maana mwaka ukikaa mbali na Bwana mambo itakuzidi wewe.
Yes.
Mambo mazito ambayo tunayashuhudia, gharama ya maisha inapanda, watu wanashindwa hata kushughulikia watoto wao. Haleluya!
Amen.
Ni shetani ameingia kutikiza maisha ya wanadamu, kutikiza taifa, kuonyesha hawawezi. Lakini wale wataweka uamuzi bayana, waseme kamwe hatutaabudu miungu tena.
Yes. Yes.
Tumeweka uamuzi kwamba tutamtafuta Bwana, tutaangalia mbinguni kule msaada wetu unatoka.
Yes.
Hao wakisimama na Jehova, Bwana atawasaidia.
Yes. Yes.
Musa akasema, majira walimaliza kupambana na vita alipokuwa juu ya mlima, na huko anasaidiwa na Aaron na Hur kuinua mkono yake ili fimbo ya Mungu iwe juu.
Yes.
Walipomaliza na vita jioni, akasema ya kwamba ni Mungu ametusaidia.
Yes. Yes. Yes.
He has been our banner. Akaitwa Jehova Nisi, maana bendera yake lilipepea. Nasema leo hii, wakati utamrudia Bwana, wakati utamkujia na wakati atakupigania, bendera yake litazidi kupepea, haiwezi shuka chini, itazidi kuwa juu, na wewe utapata amani. Maandiko inasema
Yes.
Waisraeli wakati walimrudia Mungu na wakatoa dhabihu na wakaweka uamuzi kwamba kamwe hawataabudu miungu, Mungu aliwakujia na nchi ikawa na utulivu na amani.
Ndio. Amen.
Naomba leo, wakati utamrudia Bwana, wakati utamtafuta, utulivu ingie na amani patikane ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani ya jamii, ndani ya nchi ya Kenya.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Maana kukiwa na amani, kutakuwa na kuendelea, kutakuwa na kunawiri na hata kustawi, hata uchumi itasimama, itainuka tena, na tutakuwa kukula matunda ya Mungu kukua pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema.
Amen. Amen.
Natumai kwamba umebarikiwa na Mungu anaenda kukufungulia njia zaidi na kukuonyesha kwamba kumrudia haina hasara na ako tayari.
Ndio. Yes.
Kama utamtafuta sasa atapatikana, kama utamsongea atakusongea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Uko pale hujaokoka, nataka sasa umrudie Bwana. Ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, rudia Mungu dakika hii, mwambie Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi zote na makosa, hata kosa na dhambi ya kurudi nyuma, nirudie siku ya leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na Mimi na sitarudi nyuma. Nataka niombe na wewe mpendwa, wewe ambao umesikia neno la Bwana, wewe ambao unataka kumwona Mungu 2023 na umeweka sasa uamuzi kwamba utarudi katika madhabahu yenye ilikuwa inakulisha neno, utatoa dhabihu yako ikubalike, maana mahali pale Mungu anatumu. Wacha nikwambie, ukifanya vile, wewe umeweka uamuzi huo, naomba Bwana akutembelee na akutende makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe ujengeke imani, umrudie Bwana leo na Mungu akutende mema. Naamini, tuamini pamoja sasa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtumishi wako mikononi mwako.
Yes. Yes.
Nakabidhi Bwana majeshi Jehova Mkristo huyu mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Nakabidhi huyu Bwana majeshi Baba amekurudia leo mikononi mwako.
Yes.
Nakabidhi watoto wako wote mikononi mwako.
Yes.
Wakumbuke siku ya leo, wamepitia changamoto, wamepitia mateso mengi, masumbuko nyingi, lakini tumana leo, tuma mtumishi wako.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Wakikurudia leo Baba uwarudie, wakikusongea Baba uwasongee.
Ndio Bwana. Amen. Ndio Yesu. Amen.
Bwana majeshi, usiwaache tena, bali uwashike mkono.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Wakiweka miungu mbali, wacha ukawe Mungu wao.
Yes.
Walio wagonjwa wapone, waliopagawa wafungue minyororo ya kupagawa, walio Bwana majeshi katika hali ya utasa waondolee Bwana.
Yes. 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 Ndio Bwana.
Wale wanahitaji Bwana majeshi Baba ufanisi, na nena ufanisi juu yao.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Wacha Baba ukawakumbuke wote.
Yes.
Kumbuka wale wako mahospitalini, magerezani, waliofungwa bila hatia, wale wako Bwana majeshi Jehova katika hali ngumu la kimaisha.
Yes. Yes. Yes.
Nasema Baba, pata kuwa na wao, washike mkono, wasaidie, wafungulie njia na wafanikishe, maana wewe ni Baba wetu.
Yes.
Na mimi Baba umewatendea na ukuu wako utaonekana mwaka huu Jehova, maana watakutambua ukiwa Mungu wao na utawaongoza katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Sasa usimwache Mungu, fuata Mungu, tafuta madhabahu penye utalishwa neno, toa dhabihu yako mahali pale, Mungu akurudie na awe na wewe mwaka huu na kuendelea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama uko Kisumu unaweza kuja kwetu na Mungu atakubariki sana. Tuko Kisumu Kondele Car Wash, chukua gari kutoka town namba 7 ama namba 7 11 ya kuenda Car Wash Kibos Road. Tuko kwa Kibos Road. Ukifika mahali inaitwa Car Wash ndio mwisho wa namba 7, namba 11 inaenda mpaka Kibos. Shuka hapo. Mbele yako kuna police station inaitwa Migosi. Hapo mbele ya Migosi police station utapata kibao chetu cha Jesus Winner Ministry. Tumekukaribisha Jesus Winner Ministry Kisumu. Karibu sana. Tuko every Tuesday and Wednesday asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 3, ibada za ukombozi na uponyaji na unabii, na tumekukaribisha na Mungu atakutenda mema. Sunday pia tuko na ibada, kuja Sunday by saa 1 uwe umeingia, na tunaamini ya kwamba utabarikiwa na Mungu atakutenda mema. Nasema nini? Sasa ni masaa ya matoleo. Sasa kwa sababu umesikia neno la Bwana, nimekuambia penye tuko. Unaona sasa Mfalme Asa alianza kumtolea Mungu dhabihu na akatoa ng'ombe 700 na akatoa mbuzi na kondoo 7,000 akachinja. Mungu apokee hiyo sadaka. Nataka wewe ambao utatoa dhabihu, utatoa sadaka yako iwe dhabihu, Mungu aione, akutembelee wewe, aanze kutembea na wewe. Kuwa tayari kwa simu yako ya rununu, tumia nambari hii iko hapa 0798204814. Tumia hiyo namba kutuma toleo yako na Mungu atakubariki sana. Toa sasa hivi. Wewe uko nyumbani, uinue hiyo simu yako niombee inapoenda kutumia hii nambari ya M-Pesa. Wewe uko kanisani, inua matoleo yako niziombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi toleo zote mikononi mwako. Watoto wako wale wanatoa kwa ajili ya kazi yako wainue na wabariki na uwatende mema, na mkono wako uwe juu ya maisha yao. Amini Bwana majeshi Baba, kupitia hiyo toleo utawatembelea, utakuwa pamoja na wao, watakuwa wameweka upatano tena na wewe. Washike mkono Rabi, ile jambo ambalo wanahitaji watendee, wacha kupitia hiyo toleo ukawatendee wanaohitaji Bwana, ukombozi, uponyaji, biashara, kazi na kadhalika, na mahitaji mengine. Wacha ukawatembelee na ukawatendee, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen. Tukutane kwa hii platform siku ya Wednesday, kila siku ya Wednesday kuanzia saa 2 kuendelea usiku kwa Jesus at Work TV. Welcome. God bless you so much. Thank you.